Mtazamaji, karibu tena. Zaidi ya familia 100 kutoka wadi ya Mukura ya Kati, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, zitaweza kunufaika na mradi wa ufugaji wa samaki katika kijiji cha Kamarinyang, mradi ambao utagharimu serikali ya kaunti hiyo kupitia kwa idara ya Climate Change shilingi milioni 65. Kutoka Busia, nampisha mwanahabari wetu Robert Malala atuarifu zaidi.
Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa idara ya kilimo kitengo cha ufugaji wa samaki kuanzisha mradi huu ambao utahusisha vidimbwi 100, mafunzo kwa wakulima kwa kipindi cha miaka 5, mbali na kuleta nguvu za umeme. Akiongea kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Busia, naibu gavana kaunti hiyo Moses Mulomi amesema kuwa mbali na mradi huo kubuni nafasi za ajira kwa vijana, utabadilisha pakubwa uchumi na maisha ya wenyeji wa eneo hilo.
Huu mpangilio una vitengo tofauti tofauti, lazima watafungua njia ya kuingia. Tumesema mambo ya stima itakuja, tumesema mambo ya market yenyewe, nyumba ya kutengeneza samaki na ile ya kushikilia samaki ile inaitwa cold room pia itakuwako. Kuna ile pikipiki ndogo ndogo zile za kusaidia kutengeneza mashamba pia zitakuwako. Kuna vitu itakuja pamoja na hii mpangilio. Kiwango ya investment ya shilingi milioni 65.
Mulomi amefichua kwa serikali ya kaunti ya Busia imewekeza kwenye ufugaji huo kutokana na hali ya taifa la Kenya kuwa na ukosefu wa samaki, hivyo basi kuhakikishia kulima kuwepo na soko la kutosha.
Kwa siku 10 zilizopita tumetembea na wananchi tukiona mipangilio ya samaki hapa Busia. Hii si sehemu ya kwanza kupata aqua park. Tuna ile park ambayo iko kule Port Victoria ina vidimbwi au cages 200. Kuna ile iko Bukani iko na vidimbwi 100. Kule Burumba Busia ina vidimbwi 70. Mambo ya samaki wakati huu hapa Kenya, kiasi ya samaki tunayokuza ni karibu tani milioni 100 peke yake, na mahitaji ni milioni 600.
Aidha, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Osia pamoja na mkurugenzi wa idara hiyo kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende wamesema kwa mradi huo utanufaisha vijana kwa kuwapa nafasi za ajira, mbali na wenyeji ambao wanania kuwekeza katika kilimo hicho kupata mafunzo bila malipo.
Immediately tukitoka hapa, maybe wiki inayokuja ama wengine, kuna vijana 250 ambayo tulisema wachaguliwe, watakuwa wanachimba pond moja, vijana 10 kwa siku 10, na kila siku watakuwa wanalipwa shilingi 500. Wakimaliza siku 10, kila kijana atakuwa amepewa shilingi 5,000 ili pesa iende kwa mfuko ya raia.
Wakulima wetu wote wale ambao wangependa kufuga samaki watapewa hapa elimu kuhusu kufuga samaki hapa mashinani. Kwa hivyo wakulima wote muwe tayari kufuga samaki, na hapa kutakuwa na mafundisho ambayo itakuwa ni ya bure kwa serikali yetu ya kaunti.
Wakati huo huo, baadhi ya wenyeji ambao watanufaika na mradi huo hawakuficha furaha yao, huku mwakilishi wa wodi hiyo Moses Ouma akiwataka vijana ambao watanufaika kutumia fedha zao vyema na kujiendeleza kimaisha.
Tuko na furaha mama, sisi pia tumepewa damu moja. Tuna furaha sana kwa maana umeleta hii project kwetu.
Himizo kwa vijana ambao wanaenda kufanya hii kazi.
Nunua mbuzi, nunua ng'ombe, anza biashara. Baada ya siku wewe pia kumbukia, siku ingine Kamarinyanga tulikuwa na project fulani na ikaanza kufanya nini, ndio imenisaidia kufika mahali mfano magani umefika.
Asilimia 80 ya Wakenya kwa sasa wanategemea kilimo, na hii ni mojawapo ya njia ya kuwezesha wenyeji wa Busia kuweza kuwa na mapato ili kujikimu kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Kamarinyang, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo. Tuelekee Kakamega.